Baby, mimi ndo nishatoroka hivi, nipo hapa kisima cha nyoka. Nije kijiweni au nipitilize nani geto? Ah, poa.
Niambie. Hivi nishakwambia mara ngapi? Masuala ya kuja kistoni hapa, sawa? Na magwanda yako, nataka unichomeshe au? Mbona masikio magumu sana wewe? Acha ufala, unajua wewe. Shika. Usirudie tena. Sitaki kuja na magwanda hapa kistoni, narudia kwa mara nyingine. Usije na magwanda yako ya skuli hapa kistoni, sawa? Ingia chobingo pale, sawa? Badilisha manguo ndo uende geto. So uende geto na manguo haya, sawa? Chapo nitakuta huko.
Nampenda sana mdogo wako Ngai, lakini nashindwa kumwelewa. Sielewi ana matatizo gani kwenye kichwa chake, na nimeshaongea naye muda mrefu sana sana yani, na nilishamwambia mara nyingi sana aachane na huyo mtoto, atafungwa. Anataka nini kwangu? Mbona mimi sinashindwa kumwelewa jamani?
Nikwambie Maiwi, mimi Ngai nishaongea naye sana kuhusu yule mwanafunzi. Na nishamwambia Ngai miaka 30 jela inamuita. Lakini hataki kunielewa. Na yule mwanafunzi nishampiga mimi limit ya kufika hapa. Lakini akijaribika kitu mimi sijakata tamaa bado kwa Ngai. Nitamuonesha Ngai. Yaani hapa afe kipa afe beki. Mimi nakwambia Ngai lazima nitamuonesha.
Sijui kama atakuelewa.
Hawezi kuendelea naye.
Namjua hawezi kukuelewa.
Miaka 30 ndio hiyo. Umeona? Wewe Maiwi, unaenda wapi? Unaenda wapi? Nilikwambia nini wewe? Nilikwambia nini? Achana na Ngai. Sitaki ndugu yangu aishie miaka 30 jela. Huo maruhuni wako na familia yako huko, sio hapa. Kuanzia leo sitaki nikuone hapa. Nitakachokuja kukufanya wewe, kizazi cha familia yenu, vizazi na vizazi hawatakuja kunisahau. Naomba kuongoe bata zako ondoke.
Sikia Dabigi, nikwambie. Yaani mimi kuachana na Ngai au Ngai kuachana na mimi ni kitu ambacho hakitaka kitokee. Yaani sawa sawa unafanya kazi ya kumosha mbwa kiuno, alafu hujui alikonyea.
Wewe unanijua, unanisikia?
Halo. Shikamoo baba.
Marhaba. Mbona kimya mpaka muda huu?
Baba, nitakutumia baada ya dakika 10.
Haya, asante.
Hivi big sister, unakuja kuaga nini ese big sister? Unakuja kuaga nini ese? Unakuja kuaga kitu gani ese? Mbona unabonga kana kwamba yani wale wainjilisti wanaokemea kama pepo kwa injili huko. Shida kitu gani?
Ni lazima nikemea kaka pepo kwa kuzimu kwenye kizazi cha kondomu, umenielewa eh? Hivi unajua kwamba kale yetu tuliotokea sisi wewe ilikuwa miaka 30 tunahesabiwa usiku na mchana, lakini karne ya sasa hivi miaka 60 unaitumikia kwa siku hii siku moja.
Sasa hebu sikia nikwambie kitu kimoja. Big sister, subiri nikwambie kitu kimoja. Mbona nikuelekeze kibla, nikutie ndimu tu vule. Fulesho upate kunielewa kwa uzuri. Sawa? Unajua akili ndio inapambanua mambo kwa kina, kufahamu lipi baya, lipi jema, lipi la heri, lipi la shari.
Mungu wangu, Natasha nusu ya kodi.
Sawa? Lakini akili hiyo hiyo huwa inaga maamuzi. Maamuzi huwa yanatolewa na moyo. Kwa mantiki hiyo, moyo wangu mimi unamtaka huyu Sofia, lakini akili yangu mimi ndio inamtaka kwako huyo Nashimini. Na itokaa ikakua na ikatokea. Never.
Wengai, nakwambia hivi, wazee wa zamani walisema usipoanika jua likiwa linawaka, nakwambia utakuja kutwanga ukiwa mbichi. Wewe jifanye Dina Zidane afekipa afebeki, na mwaka huu utakuja, nakwambia utakuja kunielewa, jela inakuita bwege wewe.
Wewe Farida. Wewe Farida. Wewe yule nani kwa ongea naye? Yule ambaye kwa unaongea naye hapa ni nani?
Wewe vipi?
It's not vipi wewe. Vipi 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 biskuti? Ulikuwa unaongea nani hapa?
Kwa mimi nisiongee na watu?
Unaongea na watu. Unaongea na watu. Unakumbata kumbatiana hapa mkumbato mkumbato wa mapenzi. Mnakumbatiana hapa mkumbato mkumbato wa mapenzi.
Ha? Lione hili nalo. Usilete wivu wako hapo wa kishamba. Kwanza jitele jimume la mtu.
Ha? Hata mume wa mtu anaingia vipi na hii topic hapa?
Hebu kwanza naomba utoke, ushanikera kwanza. Toka.
Kwa maana hiyo kile chumba ni cha kwako.
Ndio mama.
Kodi unalipa wewe,
Ndio.
chakula unanunua wewe,
Ndio mama.
na bado hela anakuibia.
Ndio.
Aisha, mka mwanangu, kilio chako nimekisikia, nitakifanyia kazi. Nitakifanyia kazi. Endelea kuwa mstamilivu,
Nashukuru sana mama, kama kile changu takifanyia kazi kama ulivyosema.
kuwa na amani, kuwa na subira mwanangu, kuwa mstamilivu. Nitakifanyia kazi.
Toka kwetu bwana. Toka nenda. Toka nenda.
Ushaniuzi. Toka nenda. Nenda. Utaki kuondoka. Simama hapo hapo, mimi naenda.
Farida, tulia basi kwanza, tulia, mbona kwa hiyo lakini. Hebu sikiliza kwanza. Tuachane na haya, sawa? Ambacho mimi ambacho kimeleta hapa sio hicho ambacho nimekikuta hapa, sawa? Mimi ambacho kimeleta ni hichi hapa. Wewe uliniambia hela, nimeenda nimefight nimekuletea hizi hapa.
20,000. Hivi una akili kweli wewe? Unaona mnaendana na 20,000 yako hiyo? Unakuja hapa unaninyesa tu 20,000 chako. Sasa 20,000 sichukui na uondoke na naondoka.
Wewe Farida. Farida. Farida, usifanye hivyo mama basi, usifanye hivyo. Ni masiara tu, sio kwamba serious kabisa. Unajua kikwetu kwetu Farida, ukishatoa hela mfukoni kumpa mtu, ukitoa hela mfukoni ukampa kwa nia kumpa mtu, kwetu ni mwiko, tena mwiko mkubwa sana. Utaweza ukabadilika kwa samaki mkavu. Sasa mimi siwezi nikabadilika kwa samaki mkavu kwa sababu yako wewe Farida. Sasa hii pesa mimi ninachokifanya naichukua naiweka hapa hapa. Sasa akipita mpita njia akichukua hii pesa, family life. Wote tukose. Nakwambia hata unielewi. Hey, nakwambia unielewi. Kama mimi sasa samaki mkavu. Farida. Mimi naweka hapa hivi. Sasa kama mtu anapita nje atachukua family life. Itakuwa sadaka. Ah, see. Wacha we. Kwa kujishaua sasa. Unatishia kunyeunga wakati njaa inakuja.
Nielekeze.
Nikuelekeze nini hapo Ngai? Si tumecheza deal.
Na usio. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani fupi tamu, ndefu inaboa. Fupi tamu, ndefu inaboa, sawa? Mimi sikupi chochote yani. Hata kumi ulambi.
Unasema? Kama sijakusikia vizuri.
Ngoja. Nasema hivi, nisikilize basi.
Buche mwanangu, nilikuuliza wakati unaenda kuoa. Huyo mwanamke unamuoa, unakuja kumweka wapi? Utakuja kumlisha nini? Au unataka kuniletea tena mzigo hapa nyumbani? Ukaniambiaje? Hapana mama, nina chumba changu tayari, nina kila kitu changu ndani. Kumlisha tu wala haina shida, atakula. Nikasema hapana, ngoja nikajiridhishe. Ukaja ukanichukua hapa mpaka kule chumba nikakiona kuna kila kitu ndani. Lakini matokeo kumbe wewe ndio umeenda kukaa kwenye chumba cha yule mwanamke. Sasa kama umeenda kukaa kwenye chumba cha yule mwanamke, huenda ulimpendea pesa. Kwa nini unashindwa kumheshimu? Humheshimu mtoto wa watu, akulishe, akulipie kodi ya nyumba. Mbaya zaidi unamuibia tena na hiyo hela yenyewe anayodunduliza ya kodi ya nyumba unakwenda unaiiba. Hivi ni tabia gani Buche?
Hebu nyamaza. Kwa hiyo ndio kakwambia hivyo, mimi namuibia.
Ndiyo kanambia.
Na wewe umemwamini.
Lazima nimwamini. Buche, ninakujua wewe ni mwanangu mimi.
Nasema hivi, ulambi hata kumi kwa sababu wewe ni mwanamke boya, wewe demu ni boya. Kwa Kwa sababu gani unanipa dili ya pesa ndefu? Ule boya ana pesa ndefu, unakuja wewe kumpigia shilingi 50,000. Yule mtu kachana waleti ana zaidi ya 300,000. Wewe unasema 50,000. Wewe si fala wewe.
Ha. Ngai, unacheza wewe. Kwa hiyo 50,000 kama nimetoa sadaka, si ndio? Ha? Mara 10 hata ungesema tuchane, ningekuelewa kwamba nimekupa bure, si ndio?
Unabonga sana.
Ngai, Ngai, unajikuta mtoto wa mjini, sio? Nitakuonyesha.